Bwana mwana Simba, ni usajili ambao mnazidi kuufanya ndugu yangu.
Yes.
Simba anakuambia kumewaka kweli kweli.
Kweli kabisa.
Mm.
Kweli kabisa, nadhani kila kitu kinajulikana, usajili unajulikana ulivyofanya, pesa zilizotumia katika kusajili, nadhani kila kitu kipo wazi kwa upande wetu.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna kitu ambacho kimejificha. Yaani in short niseme kwamba usajili ambao tumefanya Simba kwa mwaka huu ni usajili mmoja mkubwa sana.
Mm.
Sidhani kama kuna klabu hapa Tanzania itakuja kufikia usajili.
Mm.
Nadhani kila mtu anajua, hata wapinzani wanajua. Sema ndio hivyo, wanajikaza tu.
Mm.
Ya, tunategemea kwamba tutaperform vizuri kwa sababu tuna wachezaji wa bora tumesajili.
Mm.
Nadhani kila mtu anajua tumesajili sajili.
Mm.
Nadhani sina haja kuzungumza sana kwa sababu kila kitu tushaweka wazi na bado tushatambulisha wachezaji akina Onana, goal machine, nadhani mnajua au sio?
Mm. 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 Mm.
Na bado tunaendelea kutambulisha, ni hivyo.
Ah. Kwa usajili huo ambao Simba ameufanya, unadhani msimu ujao kuna kitu gani unakiona kwa timu yako ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports?
Yaani kuelekea msimu ambao unakuja kufuata mwezi wa 8, ya.
Mm. Mm.
Yaani cha kwanza ubingwa, lazima tuchukue ubingwa.
Mm. Mm.
Ni lazima tuchukue ubingwa kwa sababu ya kwanza ukiangalia performance yetu ya msimu uliopita, nadhani kila mtu alikuwa anajua ilikuwa ni bora, lakini haikuwa bora kivile, ila kutokana na mwaka huu kuna sehemu ambayo tulikuwa na weakness tumezikava vizuri, umeona mapengo tumeweka vizuri, tuna wafungaji bora, tuna beki bora, kwa hiyo kabisa tutakuja kuchukua ubingwa.
Mm. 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 Mm.
Ni lazima tuchukue ubingwa.
Mm. Mm.
Tuna kila sababu ya kuchukua ubingwa.
Tuje hapa kwenye jezi bwana, zimefika bwana kileleni Kilimanjaro. Mm.
Yaani kuhusu jezi, unajua Simba bwana hatuna baya na Simba hatuna dogo.
Mm. Mm.
Kuhusu uzi tunaenda kutambulisha Kilimanjaro ni timu ya kwanza, kwenda kutambulisha jezi sehemu yenye hadhi kama ile Kilimanjaro.
Mm. Mm.
Nadhani tutegemee Ijumaa, tunaenda kutambulisha uzi mpya wa mnyama.
Mm. Mm.
Yeah.
Watani zetu wanakuambia wao washafanya kitambo sana.
Moja si mmeona bwana, wametambulisha jezi gani, mara wameweka shanga kiunoni, mara sijui nini.
Mm. Mm.
Yaani niseme kwamba wapinzani wa mwaka huu yani wanaemea tu, yani short wenyewe najua washakosea, hamna kitu, timu mpaka leo haina connection yoyote, yani haina direction yoyote.
Mm.
Umeona hata mwaka huu kumepoa, hamna chochote yani.
Mm.
Yani kwa sisi Simba tusubiri tu yani. Uzi wetu naamini utakuwa ni mzuri.
Mm. Mm.
Utakuwa ni mzuri wa kuvutia ya na vitu kama hivyo.
Bwana msemaji kalitekeza begi bwana, hajafika kileleni, baridi kali. Hajafika msemaji wenu. Kimbia kala nyoya.
Hapana, hajakimbia.
Mm.
Hapana, hajakimbia.
Begi limeenda na wahudumu tu wa kule.
Siwezi kuzungumzia sana issue ya kwamba wasemaji nini, kwa sababu sipo katika management
Mm. Mm. Kakimbia msemaji, kakimbia. Mbona unajiminyaminya ndugu yangu, kakimbia hajaonekana.
kwa hakuna evidence yoyote kwamba kakimbia, labda kuna changamoto za kifamilia, labda kuna changamoto za kidini, vitu kama hivyo. Ni vitu vya management ya timu nini, wenyewe wanajua. Siwezi kuzungumzia kwamba kakimbia, na hamna
Kaishia njiani.
mtu mwenye evidence kwamba kakimbia.
Mlima Kilimanjaro ndugu yangu sio poa. Wananchi wanakuambia mbwembwe zilikuwa nyingi sana, tutapanda mpaka mwisho, lakini wameishia njiani.
Bwana, yani ukizungumzia upande wa pili, wananchi kwa mwaka huu niseme hawana jambo.
Mm. Kwa nini hawana jambo?
Hawana jambo. Wewe unaona hapo si tarehe ngapi? Jumamosi sijui wana swala. Yaani bado mchi imepoa, yaani ipo vile vile, yani imepoa, hamna mshamsha, hamna nini, bado ipo kwenye majozi.
Mm.
Wamechukua kocha ambaye kwanza yani si nisemeje?
Mm.
Yaani management ya Yanga kabisa, kuna wasomi, kuna nini, imechukua kocha ambaye hana hata CV. Nadhani kila mtu anamjua yule kocha. Yaani bado kocha hana CV ya kufundisha timu na timu imebomoka.
Ah. Gamondi hana CV Gamondi. Mm.
Umeona? Yaani bado ipo kwenye majozi. Sasa sijui hiyo sherehe ndio kufanya sherehe gani? Mpaka sasa hivi kuna baadhi ya wachezaji wengine bado hawajaeleweka, wengine hawajarudi huku. Yaani kwa upande wa pili in short da.
Bwana Gamondi hana CV Gamondi. Kapita kwenye klabu kubwa. Eh?
Hata Diamond, unajua nini niwaambie kitu?
Ah, Gamondi hana CV.
Kocha kapita katika timu kubwa sikatai, lakini je, katika timu kubwa ambazo amepita, je, ana mafanikio gani?
Eh. Eh. Mm. Mm.
Kachukua ligi mara ngapi katika timu ambazo amepita?
Mm.
Tuangalie kwamba timu kubwa. Je, katika hizo timu kubwa amesha kupita ana mafanikio gani? Tunaangalia hivyo.
Mm.
Kawaida ilibidi Yanga wasajili hata mchezaji mmoja, ila ilibidi wapunguze wachezaji kwa sababu sisi tuna quality kubwa. Sisi ni timu ambayo tumekwenda kubadilisha upepo wa Afrika. Msimu huu tulitoka Champions League tukaenda CAF Confederation Cup. Baada ya kwenda kufanya balaa kule, CAF wamebadilisha kwamba timu ikiwa klabu bingwa klabu bingwa, timu ikiwa shirikisho shirikisho. Ni wazi tumeleta mapinduzi ya soka Afrika. Nafikiri msimu huu tutakachokwenda kukifanya Champions League, Kuna kanuni zitabadilishwa tena kwa sababu ni moto.
Mm.
Hawa wachezaji waliongezeka, ni quality yao ni kubwa. Unaweza kumuona Neymar tumemsajili pale Jangwani, unaweza kuwa tumemsajili Mbappe pale Jangwani. Kwa hiyo unaweza kuona ni quality gani ambazo tumeziongeza. Na hizi ndio quality ambazo tulikuwa tunazihitaji ili tuweze kuchukua ndoa ya Afrika. Na huu sasa ni usajili ambao umekwenda kutupa sisi nguvu, unakwenda kutuongezea katika swala zima la kupambana kimataifa. Kuhusu nyumbani hatuna wasiwasi. Ubingwa tutakwenda kutetea makombe yote ambayo tumeyachukua. Afrika ndo tunataka tuwaonyeshe kama sisi Yanga tumeleta quality, tumesajili quality kwa ajili ya kutoa ubingwa wa Afrika. Ndo kitu ambacho Yanga tunakihitaji. Hatuhitaji ubingwa wa nyumbani tu, hatuhitaji Azam Federation peke yake, tunataka Champions League. Na ndio maana hata viongozi wanasajili usajili sio wa ligi ya Tanzania. Huu usajili ni wa Champions League na ni usajili ambao kiukweli umekamilika kwa asilimia 99. Hizo zilizobaki ni kwa ajili ya hao waliobaki wawili ambao watakuja kutufungia usajili wetu wa kuelekea kwenye michuano ya kimataifa Afrika.
Ukiangalia katika sajili ya vilabu vya Tanzania ni kwamba usajili umepamba moto. Ukimwangalia Azam, ukimwangalia Singida, ukimwangalia mtani wako Simba pamoja na wewe. Wapo ambao wana compare hizi timu mbili hasa hizi kubwa, ukiachana na hizo nyingine Simba na Yanga. Wapo ambao wanakwambia kwamba kama mtani wako amekupiga bao hivi katika usajili. Yaani kama usajili wa Yanga unafanyika lakini bado wananchi wana wasiwasi mkubwa sana katika usajili ukilinganisha na mtani wako.
Kwanza Azam wamejitahidi katika usajili. Yanga tumefanya vizuri, Simba hamna kitu walichokifanya kwa sababu wametoa wachezaji wenye quality, wameleta wachezaji ambao wako low quality. Sasa unaweza ukaona usajili, unatoa mtu mzuri unaingiza mtu wa kawaida. Anaondoka pale Augustine Okrah, wanamsajili Klamu ambao Klamu alikuwa kwenye mipango ya kuachwa na Seki Maimosa. Walikuwa wanataka kumwacha kwa sababu ya kiwango chake duni. Wao wamemsajili. Wamekwenda kusajili mchezaji kwenye ligi ya Rwanda, ligi ambayo kiukweli kwa Afrika iko chini sana, ligi ya Rwanda. Yaani haitambuliki kabisa. Wamekwenda kusajili mchezaji ligi ya Cameroon. Ligi ya Cameroon ni wazi kabisa ni moja kati ya ligi mbovu, ni moja kati ya ligi ya hovyo kabisa Afrika. Wao wamekwenda kuchukua beki kwenye ile timu. Sijui wameangalia vigezo gani kwa sababu Coton Sport ni moja kati ya timu mbovu na dhaifu kabisa Afrika. Wao wamekwenda kuchukua beki kwenye timu ambayo imefungwa magoli mengi katika hatua ya makundi. Wamepigwa goli 16, hawajapata pointi hata moja kwenye msimamo. Simba wamekwenda kuchukua mchezaji pale beki yule Kamilioni. Sasa ni sijui wanatafuta nini. Sishangai kuona Simba kila mwaka inakwenda kuishia hatua ya robo finali. Kila mwaka hatua ya robo finali kwa sababu hawajiongezi. Kwa mfano kama mwaka huu msimu utakwenda kuanza, siwaoni Simba wakiingia hata makundi kwenye michuano ya Afrika kwa sababu usajili wao ni mbovu, ni wa kawaida, wachezaji wao sasa hivi hawana jipya. Yes, wameingia robo inatosha, lakini sisi mipango yetu ni mikubwa sana. Ndio maana hatutaki kufananishwa na timu yoyote. Tunakwenda finali ya Afrika.
Bwana, tuongee ukweli bwana. Wanakwambia bwana, kila wakimwangalia yule Skudu wanamuona kama